Hello, nitakuonyesha leo namna ya kucreate Gmail account, kucreate Gmail account, namna ya kutengeneza email. Hatua ya kwanza utaingia Google, then uta search create Gmail account, then utabonyeza hapo neno lililoandikwa create, utakuja hapo create an account. So hapo utaenda add to a device, ita load. Kwa sababu unaongeza email nyingine, kwa lazima nipate permission kutoka kwenye account yangu. Nitakuja hapa create new account for myself. Jina la kwanza, kwa mfano jina la kwanza labda unaitwa Adam Adam. Utachagua mwezi uliozaliwa, no I mean utachagua mwezi uliozaliwa kama ni Januari tarehe kama ni 1 labda mwaka 1999. Gender kama ni mwanamke au ni mwanaume, utabonyeza next. Baada ya hapo wanakwambia username. Username tunaita ndo ile email yenyewe. Naitwa Adamu Adamu, labda niandika Adamu Adam 99@gmail.com. Wanakwambia hii tayari ilishachukuliwa, labda yaani hilo username tayari na mtu mwingine, kwa labda nitaandika Adam 2023, na yenyewe tayari limechukuliwa. Let's use this one, Adam Adam, tuweke na u then 1999, next. Wametusuggestia kwamba linapatikana jina la Adam Adam 377. Kwa nini hii stage nimerudia mara nyingi? Kwa sababu inatokea kwamba hizi Gmail account zimeshasajiliwa na watu zaidi ya mamilioni. So Google anakupa alternative ya kukupa alternative jina ambalo lipo available ambalo halina mtu. Kwa hiyo unachukua hilo hapo. In case kuna watu wengine majina yao huwa yanakuwa ni available, unakuta labda ni mwaka nini mwaka kipesile, mara nyingi inakuwa halijachukuliwa na mtu. So baada ya hapo utabonyeza next. Watakutaka uingize password. Let's say password yetu tutaandika Adamu 94. Next. Nakwambia inabidi iwe strong. Umeona alama nyekundu, lazima uchanganye. Labda utaandika Adamu alama ya mshangao 994 994 alama ya kiulizo, next. Hapo lazima ikubali kwa sababu ni strong, mtu hawezi kuguess. So hapo unaweza kuweka namba yako simu, nachagua country ni Tanzania, let's say, utaweka namba ya simu, then hapa kama hauna namba ya simu kwa wakati huo utabonyeza skip, lakini kama unayo utabonyeza next. For now utabonyeza skip. Wanakuambia you can use email to sign in later. Wanakuambia unaweza ukatumia. Baada hapo akaunti yako inakuwa imekamilika kama unavyoiona hapo. So I just create this account but inakuja na delete. But wewe kama unatumia kwako utaitumia. Hapo kazi inakuwa imeisha after agree.